Ah, oya oya.
Oya, niaje Bena?
Ah, poa poa madani gani mazee?
Safi manze, umechelewa manze, cheki time venye imesonga man.
Ah, bana hata usiwari mazee.
Unaniletea watoto saa ngapi?
Bana, saa 12 hivyo nitege tu hapo, mimi nakuletea bana.
Sasa wapi hapo hivyo tunacheki time tena inasonga mzee.
Backstreet hapo hivyo jo.
Na pesa.
Pesa pia wasota nikaanza tu hapo. Sasa na kujenga ya kwanza, alafu hiyo time nyingine na kujenga ingi.
Ah, Bena unachocha. Nimekutegea toka 5 hadi saa hii mzee.
Lakini mboka usiangushe man.
Hiyo biashara inaharibika mzee.
Haiharibiki man.
Cheza na time mzee.
Poa.
Sasa wewe umetokelezea saa ngapi? Umesimama 20 minutes.
Ai bana, lakini jo hata usiwori. Unacheki? Bana.
Wazi man, nifanyie hivyo hiyo biashara ikamkuu.
Ah, watu lazima tuwakinde tupate do.
Bai saa ngapi?
Saa 12 nishakuchapia sharp. Yeah, ndio.
Oya, ngoja niangalie kama niko na kakitu hapa.
Bana.
Naweza kukuwekea kwa M-Pesa lakini sioni. Sijui niko na kwa hii kula nayo kitu mzee.
Au sio? Inshallah bana. Eh. Haina ile jo.
Manze, nimekuwa nikikutegea. Yeah man.
Bana.
Hata nilikuwa nachoma ganja ingine ikabidi niite. Hao watoto sasa umesema wanakuja siku gani?
Bana. Watoto wanakuja tu mtaa tu saa 12 sharp. Hata usiwori. Sasa ina kujenga mita kama moja, alafu next time pia nakujenga hiyo mita 2. Hata usimind. Eh.
Utafanya hivyo.
Bana.
Juu usipofanya hivyo, wewe ndio bizi yako itaenda vibaya.
Azi.
Unataka pesa utaki.
Nadai do. Eh, sasa unacheki man. Kuna
Unafaa kuniletea watoto juu mimi pia wadozi wangu wananisubiri manze. Simu yangu haitulii.
oh
Wanaona nimewaruka na dosa. Yaani nilishawekewa 1.2 million. Wanataka watoto tatu. Tukipata sita, sio tuko na 2.4 million manze.
bana msee, busy naingiana.
Fanya biz msee, fanya biz.
Si ndio? Lakini pia nilikuwa na madawa zingine hapo jo. Unga unga hivi jo.
Unga unga inaweza ingia.
Eh.
Niongezee kwa hiyo biz. Ni safi ama wame mix mix? Juu nataka unga yenyewe ukipiga hivi sip moja hivi usikie.
Eh.
5 so juu ya kidole.
Pesa.
Yaani wewe unasema wewe unajua hii biz ili umake do lazima ukuwe mtu haramu.
Eh. Si ndio? Eh.
Unasikia?
Bana, lakini jo wachaka wake, wachaka wake tu.
Juu kuna venye sikusikii manze.
Wachaka wake tu.
Mzigo hapo ni wapi?
Bana. Inshallah.
Nilikuwa nakwambia hiyo biz lazima iingie.
Si ndio? Nyantunge watu tunawaingiza mazee, tunachukua hiyo ganji. Juu gava pia yetu lipi jo, gava jo inalalisha. Ah, tutadua aje?
Mm.
Ah.
Sawa. Acha nitegee hiyo time. Nitaka mko wako. Utapiga ganja?
Bana.
Ganja kiasi wangu. Rudisha hiyo siku anze. Hiyo ni siku ya mdozi, huwezi tulia nao sana. So unajua hiyo ukipiga tu one sip mango narudisha.
Ah. Bana, lakini cheki.
Si yako mzee. Yeah, man. Sasa wewe chenye uko nayo ni watoto. Na ni watoto ndio nasubiri, si bana.
Watu bana, lakini hadi hiyo ya unga bado inaingiana.
Uko na unga kiasi gani? Umepima?
Eh, kilo kama 6 hivi. Na ni safi man.
Okay. Okay. Nataka sasa hiyo biashara najua huwezi fanya peke yako.
Ah, man.
Si unajua?
Lakini mboka lazima tukamili. Ah.
Sawa sawa. Najua bado tutaongea lakini by saa hii ngoja tusubiri subiri kiasi kiasi. Nisubiri simu fulani nione kama naweza kukuongeza pesa.
Au sio?
Mm.
Bana, inshallah yani. Ah.
Nakusikia vizuri.
Kabisa yani.
Dada ni safi, sikuwe mtu anatuangalia, mtu anatusorora nini.
Ah, watia wasoro ndo tucheki.
Kweli.
Eh.
Yeah. Nimecheki kama huyu mtoto lazima uniletee huyu mtoto hapa.
Oh, huyu mtoto mweupe ndo unasema huyu?
Huyu mtoto lazima umlete.
Bro, kwaje?
Huyu.
Salama.
Ah, nimeona mna chill.
Mm.
Ah, huyu msee ni kama anakaa mtiaji. Bana. Dada yake ni gani? Bana.
Lakini acha tuende zake. Najua tu ni mzee wa kawaida huyu.
Eh, huyu msee anafaa
Sasa nilikuwa nakuonyesha hii picha ya huyu mtoto manze.
huyu mtoto mweupe huyu. Eh, bana.
Unafaa kumleta.
Bana, huyu mtoto hata nilimtegi mlami.
Oh.
Bana.
Yes.
Lakini siku ati mboka John ati kuna utiaji ndani.
Haiwezi kuwa na utiaji yoyote.
Si ndio?
Haiwezi kuwa na utiaji.
Yaani sio watiaji ndo tudai.
Haiwezi kuwa nayo. Unaona hapa hivi saa hii ni pesa tu nitakuwekea. Wewe bora tu umefikisha watoto.
Au sio?
Pesa inakuja.
Kabisa.
Sikia. Bro. Come kiasi.
Kwani ara dani bana.
Bana, unabonga hapa. Hawajui si ndo tuna manage.
Shukran sana.
Ona simuongee na huko mbele.
Shukran sana. Poa.
Ah, ni nini huyu?
Ni nini?
Eti mnasema nini?
Aye, ni nini msee?
Nini?
Kwa hivyo nyinyi ndo wenye huku ushago, nyinyi ndo mnafanya hizo biashara za kuuza watoto bado?
Si hatuogopi mtu msee.
Si bado sisi ndo tunafanya.
Eti hamuogopi mtu nini?
Ai, si ndo kusema hizi mtaa.
Eti nyinyi ndo kusema?
Ah, ona huyu.
Sikiza sasa.
Bombo clat.
Eti bombo clat. Sikiza sasa nikuulize hivi.
Ai.
Wewe sasa huu kijana anakuragaa na kudanganya na kwambia mpigio biashara ya kuuza watoto. Hivi nikuulize, kama ni watoto wako wangeuzwa ungesikia vipi wewe?
Ah, mboka lazima tukamilishe jo.
Okay. Kwa hivyo nyinyi yani mnadanganywa na pesa, si ndio?
Sasa unatakaje man?
Seti natakaje? Cheki. Hii biashara mimi nataka yani niachane, yani muiache yani.
Nani waachane? Sasa unatujua wewe. Unatujua wewe bwana. Unatujua. Unatujua. Unatujua.
Anatokea mse orasa hivyo hivyo, tulia hapo hapo.
Unatujua. Unatujua. Unatujua.
Tulia hivyo.
Manzi, usiwahi kuja tena kwa biashara zetu manzi. Unatujua.
Kijana. Kijana Bernard.
Ndio mtume. Hawa vijana walikuwa wanataka waniue mtume. Walikuwa wanataka kuniua na hawa vijana wanataka kuuza watoto wa hizi maeria bado.
Kwa hivyo hivi biashara bado vinaendelea kijana Bernard.
Ndio.
Huyo kijana mmoja ametoroka, lakini siku yake itafika kijana Bernard. Nasikia huyu ndio mwenye biashara zote zinazoendelea kijana Bernard.
Ndio, huyu ndo anaongoza.
Kwa hivyo unataka tumfanyie vipi kijana Bernard?
Huyu kijana inafaa mtume umpe adhabu ya kumhukumu kifo.
Hamna shida. Nafurahia sana kwa sababu hakuna biashara kama hizi zitaendelea tena.
Ndiyo mtume.
Na lazima tuendelee kuwapa adhabu zaidi.
Ndiyo mtume.
Usitie shaka kwa sababu haikuwagi rahisi hata kidogo.
Ndiyo.
Naye
Huyu mpeleke Jehanam akaweze kuteketezwa, na pia
ondoke naye kijana Bernard.
Na si umemmaliza, mchukue ukampeleke makaburi ya Jehanam, asije akarudia hizo biashara zake. Na yule kijana mwingine tutamtafuta, na ukimpeleka huko mtume, ningeomba unirudie uweze kuniondoa sehemu hii.
Hamna shida kijana Bernard.
Wa kama mtume asingetokea, wale vijana Wangenimaliza mimi, na hii ndio ingekuwa siku yangu ya mwisho. Mtume, nashukuru sana Mungu Mtume kwa kuweza kufika maeneo haya kabla wale vijana hawajanidhuru. Na sasa hizi maeneo sijui nitatokaje, na Bro Leon sijui kama atatokea hizi maeneo aweze kuniokoa ili niweze kuondoka sehemu hii. Na hawa vijana inaonekana mihadarati ndio imewaharibu, wamesahau hadi kibiriti. Wa Mungu wangu, shuka maeneo haya uweze kuokoa wana wako. Wa hizi sehemu si salama hata kidogo. Inafaa Mtume arudi aje kuniondoa sehemu hizi. Wale vijana wa huku wameharibika na mihadarati. Shetani ametawala vijana wadogo nchi hii yetu ya Kenya. Hivyo basi, Mtume, Mungu wangu, ningeomba umtume mtume wako aje kuniondoa hizi sehemu. Sijui hizi sehemu ni sehemu gani, na hakuna usalama hata kidogo sehemu hizi. Na wale vijana wameniumiza sana, hadi shingo yangu nahisi ina maumivu. Lakini tutafanyaje? Na lazima tuweze kuokoa binadamu wakubwa kwa watoto wasio na hatia. Hivyo basi hawa vijana lazima tuteketeze biashara zote wanazofanya hapa duniani.
Kijana Bernard.
Yes, Mtume.
Usikuwe na wasiwasi, kwa sababu hizi sehemu lazima uondoke.
Kwanza nimefurahia sana Mtume kwa kufika mapema, sababu nilikuwa nimechanganyikiwa.
Usiwe na wasiwasi kijana Bernard, kila kitu kitakuwa sawa.
Ndiyo Mtume.
Na usisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku, kumwabudu ili aweze kukukinga katika kila aina ya pepo mbaya inaweza kukaribia kijana Bernard.
Ndiyo Mtume, naamini Mwenyezi Mungu anaweza, na ndo maana walipokuwa vijana wameniataki na wanataka kuniua, Mwenyezi Mungu akaweza kukutuma mapema ukafika ukaweza kuniokoa. Na shingo yangu ameiumiza Mtume.
Usitie shaka, lazima utapokea matibabu na kila kitu kitakuwa sawa kijana Bernard.
Nimeshukuru Mtume kwa hilo neno.
Si unajua ni mangapi tumepitia ili wewe uweze kurudi sawa na kila kitu kiweze kuwa sawa.
Ndiyo Mtume, vijana wameninyonga na hii belt.
Usitie shaka kijana Bernard, kila kitu kitaweza kuwa sawa. Ningependa tuondoke.
Nimefurahia sana Mtume.
Ningependa tuondoke hizi sehemu.
Nimefurahia sana Mtume wangu, na ningeomba Mungu aweze kuongezea nguvu watume wake hapa duniani.
Hamna shida kijana Bernard, kila kitu kitaweza kuwa sawa.
Na mission zote lazima tuweze kumalizia hizi sehemu za Lake Victoria.
Ndiyo kijana Bernard.